Zimetokea Simba, mistake zimetokea Jumamosi tumeziona. All in all, tunachoombea Simba wanapoenda huko wajitahidi. Haya mashindano ni mashindano ya kimataifa. Simba wanawakilisha taifa. Hata wakishinda wakifungwa, hatuwezi sisi Yanga hatuwezi tulikuwa tuna sisi tunachoomba tu wasituaibishe. Na kweli leo hawajatuaibisha. Tunashukuru kwa hiyo.
Watu naombea wafunge.
Of course tunaombea heri.
Tukiachana na mchezo huu, ulitegemea Simba leo kupata matokeo?
Mbona jasho linamtoka? Jamani, mbona jasho linamtoka?
Kaka, kwa matokeo ya leo Simba ulitegemea kupata matokeo siku hii ya leo?
Afya, Mungu naruhusu. Kwa nitegemea ushindi, Simba atashinda. Kwa sababu nilitegemea timu ambayo inakutana na Simba ni timu ambayo kwanza hawajajuana. Tofauti na timu ambayo Simba anakutana nazo kwenye ligi kuu. Timu ambazo zinawakamia. Hii timu ni kwamba walikuwa hawajuani. Lakini ukiangalia kiukweli wale jamaa ni wazuri. Na Simba pamoja na uzuri wao, lakini Simba kuna vitu ambavyo inabidi waviboreshe kwenye swala la umaliziaji.
Kama vipi hivyo?
Simba anacheza vizuri kuanzia nyuma, katikati vizuri. Lakini pale mbele hakuna communication nzuri.
We kama jirani yao, kwa ujio wa Boko leo amekuja kivingine sana. Leo umemuonaje Boko kwanza?
Kwa dakika 9 ambazo Boko amecheza leo amenifurahisha. Amebadilika. Amecheza mpira mzuri kwa kweli. Amecheza Boko ni mchezaji mzuri. Yaani Boko ana heshima yake. Boko ni mchezaji mzuri ambaye ana heshima yake. Kama alivyosema msemaji wetu kwamba ni mchezaji ambaye anatakiwa apewe heshima. Kwa hiyo sisi tunaheshimu mchango wake katika soka la Tanzania na leo amecheza vizuri.
Tukiachana na unafiki tu, mapenzi kuweka pembeni, tuzungumzie soka. Penati ya Yusuf Mhilu ni haki kweli kwa upande wako?
Penalti ya Simba aliyopata siwezi kusema kama ni haki au sio, sababu nilipokuwa nimekaa ni mbali kidogo na goli. Lakini na imani na marefa wa mashindano ya CAF, na imani nao kubwa sana. Na mimi itakuwa ni penalti halali.
Kwa
Unadhani wekundu wa Msimbazi leo hii wamewawini wapi wapinzani? Idara gani?
Simba walishowini leo ni kwamba wameingia na nani ya kupata magoli. Ya kupata magoli. Hata kutoka kwa Sakho kumeiathiri kidogo Simba. Kama Sakho angeendelea kuwepo, matokeo mazuri yangepatikana Simba, tungeona magoli mengi. Lakini all in all, mpira unacheza mzuri, nimefurahia.
Shukrani.
Asante sana kiongozi.
Mbona jasho linamtoka?